Sasa mpenzi mtazamaji, hao watoto waliamua kuwazika wakiwa hai. Aliamua kuzika ni wale wazazi wakiwa hai. Walichukua basi mabulldozers. Waliamua kuwazika wakiwa hai maskini. Oye. Itakuwaje maskini wa Mungu waliamua kuwazika wawe hai? Oh shalana. Maridadi positive na maridadi zaidi. Oye. Oye. Wakazika wale wazazi ikiwemo mamake basi mamazi wetu kwenda kwa kibao. Walikuja kuzikwa maskini wa Mungu wakiwa hai. Amini no! Walikuja kuzikwa wakiwa hai. Ai, hii ni mchanga. Watoto ambao wanajua kuendesha mpaka mabulldozers. Wazazi, woi, wafanye nini wala watende nini? Lakini walikuja kuzikwa maskini wa Mungu wakiwa hai. Na hapa ni watoto wao ndio na ambao wanaozika. Sio mtu kutoka kule Sonorua, sio mtu kuchomoka Karuma Mutiume, sio mtu kuchomoka Kinagofu, ni watoto wao hapa hapa tu himu kijijini. Walikuja kuwazika wakiwa hai, huku basi wakiwa woi. Wakamwagiwa mchanga live and direct, maskini wa Mungu. Walimwagiwa mchanga wakazikwa na watoto wao wenyewe. Hawa watoto wamegeuka wakawa basi wauaji. Oh yayae. Na bado wanasindilia, wanamwaga mchanga kumwaga, na si ati basi ni kibuldoza kimoja, mabulldozers ni mingi, na ikakuja basi kuwazika maskini wa Mungu. Imagine kuzikwa ukiwa hai. Imagine mpenzi mtazamaji, mtu achomoke huko, akushike, akuweze kukuchimbia shimo, akuzike ukiwa hai. Maskini wa Mungu, chini ya dakika 5.
Asante sana mtazamaji, kabla tujiendelee zaidi, nimekuja kuwajulisha kwamba remember, kama ilivyo kawaida, I am your Mr. DJ, DJ Phoenix mwenyewe pale nakwambia mtazamaji, remember kuweza kusubscribe, remember kunitumia ujumbe mfupi tukiendelea kuburudika na filamu yetu The Children of the Corn. Hii filamu itakavyofika mwisho nitakuja kuweza kusoma zile ujumbe zote na ambao umenitumia pale. So nimekuja kueleza tu muweze kusubscribe, leave a comment, uweze kulike. Ikifika pale mwisho mambo yatakuwa mazuri. Kama nilivyoahidi, kila siku saa 1 tutakuwa tunapitia filamu iliyo mpya kabisa. Nimefika wakati wa kuweza kupitia ni hiyo filamu. Kwa hivyo basi mtazamaji, harakisha basi subscribe pale, leave a comment na kila kitu kitakuwa kizuri kabisa kabisa. Hiyo tu nataka kutoka kwako. I don't want your money. Nataka bila shaka pale kuweza tu kusubscribe peke yake. All that is what I need from you. Kila kitu kitakuwa chonjo kabisa kabisa. Wacha tupitie hii filamu. Nitumieni ujumbe mfupi, nitumieni comment, niambie I'm watching from mahali fulani wa fulani. Nimekuwa napokea ujumbe from abroad, people from abroad, I really appreciate for your support. Na wale wote ambao wanatoka pale South Africa, Tanzania, nawapenda sana. Endeleeni kunitumia ujumbe mfupi Rwanda, Congo, Uganda. I've been seeing your SMS, your comments, nimekuwa nazipata pale basi. Na ningependa niwafahamishe huwa tunacheza recap. Recap ni movie ambayo ni 20 minutes na ambayo tunaipitia haraka haraka. Wacha nisiende kama mambo mingi, nitarejea hiyo yote nitakuja kuelezea pale ikifika mwisho mwisho. Wacha tupitie filamu na ikifika mwisho, make sure ukifika mwisho kuwa umesubscribe na umeweza kucomment na kila kitu kitakuwa kizuri. Wacha tupitie hii Children of the Corn.
Shada right. Asafi kabisa. Na basi ikiwa kwenye ruti za ma introduction mwanzo mwanzo wa Hori Cinema. Tunalianza picha yetu design maridadi, mpenzi mtazamaji, niliwaahidi kila siku nitakuwa nawaandalia filamu jinsi ambavyo mnataka. People from abroad, I really love you all. Tanzania, nawapenda sana pale popote mlipo. All the way from Uganda, nawapenda sana. Rwanda, Burundi, Congo, actually nimekuwa napokea ujumbe wenyu basi na mimi nafurahia zaidi jinsi ambavyo mnanifuatilia. Alright, ikikuwa ni kwenye ruti za ma introduction na kuchomoa moja kwa moja pale popote na ambapo ulipo Rwanda, Kenya, Burundi na wapeleka basi United States of America. Lakini sasa juu nyinyi hamjafika kiwango ya kuenda town mtapotea, nikawaleta Gishagi ya United States of America. Pale na ambapo tunapata hapa manzi kwa jina la kwake Eden. Eden ni manzi ambaye ndo huyu sasa ni manzi kwa jina la kwake Eden. Ako ara zenye wizi, kumbe kidogo kwenye mahindi ilikuwanga ni wakati wa mavuno. Kulichomoka kijana mwingine ambaye ako na makasiriko kabisa, amekasirika. Eden akamuuliza umekuwa wapi? Huyu kijana inaonekana amekuwa amepotea. Na imagine amekuwa ndani ya hiyo mahindi kwa zaidi ya wiki moja. Akakuja akatafuta silaha. Eden akashindwa kwani ni nini mbaya, na ni mtoto mdogo. Kumbe hapa basi kuna mahali ambapo watoto huwa wanaporea. Akachukua ile silaha.
Wewe mtoto, najua vile niko na makasiriko, lakini ana ugomvi na huyu mtoto kwa jina kwake Ethan.
I don't want you to cry.
Alimwambia Ethan, najua jinsi na ambavyo umekuwa unateseka, lakini kuanzia siku ya leo hautateseka. Leo hii itakuwa ni siku mzuri. Lakini pale kwa mahindi kuna basi sauti na ambayo inachomoka, inaonekana kwamba inamuongelesha huyu Ethan. Akamwambia from today you will not suffer anymore. Kuanzia siku ya leo hautateseka tena. Na hapa kulikuwanga na mbuzi. Mbuzi inasema me ni alimo. Jamaa aliamua kuingia ndani ya lile maskani. Sasa kumbe kulichomoka watchman. Holala ya show, umekuwa wapi? Unauliza nani nimekuwa wapi? Alimdunga matumbo na kisha akaingia pale ndani. Kuingia ndani, sikia. Woi, hapana uwa sisi. Hapana uwa sisi. Nakwambia bila shaka pale mpenzi mtazamaji, aliingia ndani ya lile maskan. Nakwambia jamaa aliangamiza watu. Just imagine. Aliingia ndani ya maskan akaangamiza watu. Wakati wenye wauo tuliona kikosi cha wanapolisi. Ai, avande inaonekana huku kuna wahalifu na ambao unaendelea. Ai, acha twende huko haraka haraka. Wanapolisi waliweza kukuingilia hara zenye wizi. Kufika hara zenye wizi, wakaweka basi gas. Watoto ambao wako kule ndani waweze kutulia ili basi waweze kufaint. Ai, abizana inaonekana namna gani? Na hapa kuna sheriff. Kumbe wakati na ambapo waliweka ile gas, waliweka excess. Wale watoto wote na ambao walikuwa ndani ya lile maskan wakaweza kuiaga dunia. Walele yaye. Na ule mtoto aliweza kuangamiza watu wote na ambao walikuwa ndani ya lile maskan. Sasa hao watoto wote na ambao walikuwa ndani ya hii maskan waliaga dunia. Inaitwa ma introduction, mpenzi mtazamaji, hiyo inakuelezeanga basi jinsi ambavyo movie itakuwa. The Children of the Corn. Children of the Corn. 15 children dead in a horrific incident involving local sheriff. Ndio huyo mwenyewe. Local sheriff ni nani? Huyu ndo ni sheriff na basi aliweza kuweka gas ya kuweza kufanya wale watoto wa doze. Lakini bahati mbaya wale watoto bila shaka pale waliweza kuiaga dunia. Na kuna mtoto ambaye aliweza kusurvive. Jina la kwake ni Eden. Sasa ndio huyu sheriff. Sheriff ni mwanapolisi mkubwa wa wanapolisi kule upande basi wa United States of America. Sana sana upande wa Gishagi Gishagi. Unaona? Kama vile na ambavyo sisi upande wa Gishagi tunakuanga na nyumba 10. Kidogo kidogo tutaongeza ikuwe nyumba 50. Yes. Sasa alikuja kuongea na huyu msichana na msichana amekataa kubonga na wanapolisi. Mwanapolisi akamwambia basi huyu ni father, ni mhubiri. Akamwambia basi akuja aweze kuzungumza na huyu mtoto.
Oh, no.
Sasa nakwambia mtoto mzuri, katika jina la Yesu Kristo sema amina.
Good.
Nazungumza nawe, nasema kama kuna mtu na ambaye anatazama hii movie, uko na shilingi 50 kwenye simu yako, nambari yangu iko pale chini ya runinga yako, tuma hiyo 50 nikubariki. Sema haleluya. Tuma hiyo 50 nikubariki. Weka kilicho na ambacho mfukoni mwako. Mwanzo Bwana na kuona hadi mfukoni. Umefurahia kutazama movie za kwangu, unataka kuweza kunisapoti, finya subscribe button, sema amina. Sasa bila shaka pale akakuwa anamuuliza huyu mtoto, Eden alikwambia kitu chochote kabla basi aweze kuiaga dunia?
It was fortunate.
Mtoto wa bongi. Na huyu mtoto sasa hana pale pa kuenda. Kumbuka basi ilikuwa ni orphanage.
Did he thing?
Imevuta bangi. Orphanage, not orphan.
No, no.
Na hakuniambia kitu chochote. Alisema nini?
Except just to say he was sorry.
Alisema ni sorry. Kwa nini?
Sorry for killing every adult in the
Kwa kuua watu wote kwa ile maskan? No.
I think he was sorry for not killing all of you.
He was sorry for not killing all of you. Alikuwa sorry kwa sababu hajaua watu wote kwenye hii kijiji. Alright, Everson nakwambia ni village upande wa United States of America Digital Domain Presentation wamekuletea DJ Phoenix close down for sale for Saleh. Yaani huyu Saleh anakuanga tajiri namna gani? Unapita town unaona car for Saleh, building for Saleh, shop for Saleh. Saleh anakuanga na huyu Saleh ni nani?
Sawa basi, ako basi mpaka na mali kule upande wa United States of America, ingawaje ni Gishagi, Sale ni tajiri mbaya mbovu. Alright. Sasa huku ni Gishagi, mpenzi mtazamaji, tunachomoka hapo tunampata Cecily. Kumbuka ni Gishagi, si huku si town. Kumbe mahindi na ambayo wamepanda round hii haijaweza kunawiri, zinatoka zikiwa basi rangi ya yellow hata rangi ya mayai. By the way, rangi ya mayai ni gani? Nasikianga kuna rangi ya mayai yellow. Kwa Kiswahili ni nini? Mniambie pale comment section.
Cool.
Sasa huyu ni Cecily, ako na sister ya kwake hapa kwa jina la kwake Bo. Bo yeye ni sister ya kwake. Sasa aliweza kumleta basi huku basi ndani ya lile shamba la mahindi.
Better try and warn them. But the stuff that they put into this ground without even barely.
Na huyu msichana basi amekuanga anasoma mambo na science. Huyu msichana wetu kwa jina kwake basi Bo.
Like a
Sasa kumbe basi msichana basi sister yake amemleta ara zenye wizi kwa sababu kuna kitu na ambacho bila shaka pale anataka kumwambia basi.
Amazing.
Amazing.
Anataka kumwambia huyu brother yake. Kuna kitu na ambacho bila shaka pale anataka kumwambia. Lakini jamaa alimfulizia pollen grains.
Grow
Wacha kufanya hivyo. Unajua hii kitu inafanyika mtu anaumwa na kichwa. Na ni ukweli mtazamaji, pollen grains huwa zinafanya mtu anaumwa na kichwa.
Die.
Akamwambia hizi vitu zinakuanga na bakteria. Bakteria nakwambia bila shaka pale zitafanya niumwe na kichwa. Kawe na goma. Wacha mambo mingi. Hii utafanya nishikwe na pollen grain. Fungi known as eglo, ergo. Ama ukipenda basi fungi. Watu wanaitanga fungi, ndio ni fungi. Sasa akamwambia basi wacha kunifulizia, utafanya basi nishikwe na ile bakteria. Lakini kumbe sister ya kwake ana nia tofauti. Alimuita Cecily.
Now listen.
Ni nini? Akamwambia mimi nataka nichomoke ara zenye hizi niende kukaa tauni. Nataka kwenda Nairobi. Nataka kwenda basi Dar es Salaam. Eh? Nataka kwenda bila shaka pale Saudi Arabia niweze kusoma, alafu nitakuja. Ndio hii hata barua na ambayo nilikuanga nimekuandikia na invitation letter kwenye shule na ambayo nilikuanga naenda.
I leave next week.
Mtazamaji, usisahau kuweza kunitumia ujumbe mfupi pale comment section, naisoma. Remember kusubscribe.
A degree in microbiology, all right?
Ya, nenda basi kusoma bila shaka pale degree kwa microbiology. Huyu manzi anasema bila shaka pale anataka kuweza, nimekwambia ni biologist. Ya, anataka kwenda upande wa pili kuweza kusomea microbiology. Yaani bila shaka pale anataka kuendeleza mafunzo, usomi, anataka kukua basi msomi. Lakini sasa brother yake anaona hapana. Kwa sababu recently the adult, watu wazima kwenye hichi kijiji wamekuwa wananyanyasa watoto wadogo. Imagine sasa watoto wamekuwa bila shaka pale wanatoa maoni, lakini bila shaka pale hawasikizwi. Kama vile na ambavyo Otis alisema, I want to fight for my right. Mamangu amekuwa ananichapa sana, kuanzia leo nataka kupigania haki yangu. Watoto wote Afrika hawatakuwa wanachapwa. Eh? Sasa Manzi anataka kwenda kusomea basi microbiology.
Yeah.
Lakini brother yake alikasirika, alimwambia you want to live forever?
Simple.
Najua unataka kuchomoka bila shaka pale na usiweze kurejea huku tena. Wakati wenyewe ui, nani alikuja?
Get the shit out of us!
Unanishtua wewe, unataka roho yetu iende wapi? Ni Eden. Na anaendesha basi farasi, ana ride horse. Na sasa brother yake alimwambia Manzi, wewe unataka kuchomoka ara zenyewe hizi kwenda shule, mimi sitatoka hapa. Sister yake anajaribu kumwambia nitaenda na kisha nitarudi wakati na ambapo nimemaliza masomo, nisaidie hichi kijiji. Kisha Eden alimwambia basi kuna kamkutano ya watoto. Kuna kamkutano na ambako kako ardhi nyingi, mkutano na ambayo ni ya watoto. Akawalika akaambia mkujeni, na mkutano iko wapi? Ndani ya lile basi mahindi, shamba la mahindi. Kumbe hapa kuna kijana kwa jina la kwake basi Gifene. Oi, watoto wa kijiji mzima ndiye hawa. Kumbuka ni Oshago, ni baada sasa wamecheza mpira. Wamemaliza kucheza mpira wote ndiye hawa.
Wally Thomas Pratt!
Jina kwake Gifene aliwacha umbwa ikasosi bila shaka pale sumu ya panya.
To die!
Alimwambia why did you left that dog to die?
You know,
Si mimi ni umbwa alikula. Si mimi nilikula, ni umbwa. Umbwa alikula nini? Alikula dawa ya panya. Alimwambia na si wewe ulimwacha basi akakufa. Sasa juu wewe uliachilia umbwa akakufa, tunapigania haki ya maumbwa. Sasa wewe tutakuangamiza.
Block the plan.
Manzi sasa anafikiria hii ni game, anafikiria hii ni acting. Kumbuka basi ni watoto. Na kihi once kihi always kihi. Akamwambia msukume. Songa kabisa. Sasa ndio huyu jamaa kwa jina kwake Jaraba. Songa kabisa. Manzi kidogo akaona ako serious. Wanataka amrushe kutoka juu mpaka chini. Sasa ati manzi huyu ndo ni queen, Red Queen.
Hey!
Red haired queen.
What the hell are...
Lakini kidogo kuliweza kukuja brother yake Kalda. Akamwambia mnafanya nini?
Cam?
Red, umechukua mbona card umechukua dinga la soso umeleta hapa. Toka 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 toka.
Dumbass.
Sasa uneni mmeharibu.
Panel.
Kumbe hii ni dinga la soso yake, amekuja basi kuweza kuli renovate, kuliunda. Cheki inamwaga basi inamwaga nini? Inamwaga bila shaka pale petroli.
My grandma's 66 old.
Ya, kamwambia hili dinga lilikuwa basi ni la soso. Soso wetu alituachia hii gari. Mimi nasanga. Hili dinga la soso yao basi aliwezanga kuachia. Unaona?
Shooting Wally.
Lakini akamwambia wewe lazima tuweze kukuexecute kwa sababu uliweza kuachilia dogi kakufa. Akamwambia ati nini?
Ah.
We, hii mchezo mbona mnacheza mchezo mbaya?
Stalling!
Wewe anguka wewe. Anguka haraka. Anguka ruka. Wanamwambia aruke. Wewe ruka. Oh, mimi naitwa Gifene. Wakamwambia ruka. Ruka wewe. Basi anashangaa na wako serious. Na hao watoto we alimwambia tiende awashe hiyo basi mabaki ya mahindi ndiposa huyo jamaa aruke kwa moto. Akamwambia acheni hiyo. Ukimanzi alimwambia basi hapa kuna dinga ndio ile limemwaga gasoline. Ukiwasha basi moto huku kutalipuka na mahindi itaungua. Yenyewe manzi akona yenyewe mahindi. Na kama kuna kitu na ambacho hawa watoto wanapenda ni hii shamba ya mahindi. Hii shamba ya mahindi wanaipenda zaidi.
I'm out.
Sawa? Jamaa akajitomoa kwa jina kwake Kalda. Ruka wewe. Ruka wewe. Ruka wewe. Ruka. Mpaka brother yake manzi akaanza kushangilia. Wewe, hii si joke. Huyu akiruka atavunjika. Kamwambia acha aruke.
My only.
Usiweze kubishana na sisi. Ukibishana na sisi naambie huyu manzi akugonge. Na sasa wakaanza kukimbia bila shaka pale wakisarau dhara zenye uishi. Ai? Ni watoto na ambao bila shaka pale akili yao ni kama haina akili. Yani they are out of their mind. Yani wako nje ya akili yao. They are out of their mind. Kwa Kiswahili wako nje ya akili yao. Oh, yeah. Sasa ikakuwa ndivyo hivyo, manzi anacheza esho no go shosho haya hinya mataradira. Sasa wakakuwa wanacheza bila shaka pale basi designer sasa kama hiyo wakiweza kufurahia. Manzi akaona hapa sitakaa, akamfuata basi huyu jamaa kwa jina kwake Kal ama ukipenda Kalda. Na kumbe huyu Kalda amekuwa anamkatia yule manzi. Kalda alikuja akapata hapa kuna silaha mzee.
Hey.
Shikamo.
Lots changed since the last time.
Akamwambia hii nimeipata hapo, sijui inafanyika kufanya nini. Ah. Oh, ni watu wa kukata mahindi, nimekumbuka. Ah, ni watu wa kukata mahindi. Ah, wacha nirushe. Wewe punda utanigonga. Pole. Kumbe kulikuwa na jamaa anatoa rudhuri. Kuna jamaa alikuwa ameenda show karibu na mahindi kidogo agongwe.
Around here.
Sasa kidogo bila shaka pale wakaanza kutambaa na kuchomoka ala zenye hizo. Unaona?
I really have to spell it out for you?
I mean, not if it's spelled W-E-E-D.
Corn's all
Huyu jamaa amekuwa anamkatia manzi basi huyu jamaa kuja kwake Kalda amekuwa anamkatia manzi yetu katika kabeu. Na sasa bila shaka basi ndiye hawa ara zenye wishi. Unaona?
getting out.
Ndiye hawa basi ara zenye wishi.
Yeah. Except it's not just Ralston's dying corn you're escaping, is it?
Come off it. So now,
Sasa wakakuwa wanabonga design star kama hiyo, mpenzi mtazamaji, just imagine wanabonga bila shaka pale design star kama hiyo.
when
Na akaonyesha kuna alama.
Jamaa ako na alama pale kwenye shavu. Kumbe baba yake alikuwa amemtandika huyu jamaa kwa jina kwake Kalda. Manzi akamuuliza ni nini kimekufanyikia? Akamwambia vita na ambayo nilipigwa na mzee kwa sababu bila shaka pale sijapika breakfast. Usiulize vita na ambayo nilipokea paparai. Hiyo vita basi ni ya paka mwizi. Imagine alichapua.
I gotta hang back, look after my investments.
Guess you and I will be having Rylstone all to ourselves one last time.
Just us and the little ones. Don't forget the little ones.
So wakakuwa wanabonga design star kama ya kika, ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi maji wanatambaa kule mtaani.
See ya.
Walikuwa na bonga design star kama hiyo. Sasa ikafika wakati na ambapo bila shaka pale basi manzi akaamua kuchomoka. Manzi wetu kwa jina kwake basi ukilipenda basi Bo waliamua kuchomoka shasha. Lakini akichomoka, sikia. Kuna kitu ambacho kinajongelea pale ambapo manzi alipo. Ai, kuna kitu ambacho bila shaka pale kinajongelea pale ambapo manzi wetu alipo, na itabidi manzi awije kujichunga, na kabla hajajichunga ajichunge tena zaidi. Chunga sana manzi, chunga sana manzi, na kabla hujachunga itabidi ujichunge, kwa sababu hapa si kuzuri. Kuna kitu nalo ambalo liko ndani ya mahindi. Hai, manzi akasikia, hai, nimesikia kuna kitu hapa. Akaanza kuchungulia, akaanza kufanya shopping. Ha? Hai. Unaona kitu? Sijui kama unaona. Unaona mahindi inatembea. Hai. Mahindi inatembea. Sijui kama umeona. Ai, akatoa, ai we, we. Mahindi inatembea. I don't know if you have seen this before. Hakika mahindi inatembea. Na ni mahindi ambayo iko kwenye shamba. Maize is walking around. Wewe! Kamwambia acha ujinga wewe. Usinishtue hivyo tena wewe.
We're all ready.
Maajabu ya Musa. Mimi hata nimeona maajabu.
And yelling.
Akamwambia bila shaka pale uko namna gani? Akamwambia wewe usi next time usinishtue hivyo, naweza nishtue hivyo nikupiga teke. Kumbe naye mama yake ndio huyu ni wa Munyota. Mama yake ndio huyu bila shaka pale amepatana na mzee Ibrahimu. Na bila shaka pale anamwambia wewe ingia. Kumbe mama yake anacheat babake. Kijana akamwambia achana na madhe. Manzi akamwambia, kijana alikuwa anataka kwenda kumuuliza madhe, akamwambia achana na yeye. Hao ni watu wazima. Ukienda huko unajua venye utaambiwa. Na madhe akaingia ndani ya dinga, usiniulize anaenda wapi. Anaenda Gishagi. Yes.
This place.
Just imagine. Na huyu si bwanake mama. Huyu ni mzee Gifudi Gitunguri. Amemkatia mama. Mama akaingia box. Mama akaingia box, akaingia ndani ya dinga na akakataa kutoka. Yani ile box akafunga na sellotape. Unaona? Huyu yale yeye. Wakati wenye huo basi ndio hii mall ya kijiji. Kumbe inaonekana hapa basi kuna meeting. Alimuona babake ndio huyu. Na babake ni wakuu kati ni wakuu kati ya hii bila shaka pale kijiji. Mzee ndio huyu amekuja meeting, fifi yake ndio huyu amepeleka michapo michapo. Oh, fifi ya mtu. Bibi ya wenyewe isanogo zone.
Grain that we
Sawa basi ikakuwa ndivyo hivyo sasa. Ndio huyu sasa mzee, kumbe walikuwa na meeting kwa sababu mazao na ambao wamepanda hii mwaka, hawa wote ni wakulima.
invited big
Mazao na ambao wamepanda kwenye hii mwaka na mwaka na ambao uliopita si nzuri. Na sasa wanashuku kwamba shamba zao zimekuwa contaminated. Sasa unaona contaminated wa Tanzania ni ile maana shamba lao basi inaonekana basi imeanza kupata basi vitu na ambazo yani mchanga umeanza bila shaka pale kuharibika. Inaharibika kwa nia gani? Maybe kuna chemicals, acid rain, bila shaka yani mchanga umeharibika, mchanga umeanza kukosa bila shaka pale ile mbolea.
struck our corn.
Na huyu pastor Sasa ninasema.
Do with
Kamwambia pastor ngojea kidogo.
GMO.
In the name of Jesus Christ, hatuwezi peana shamba zetu. Kumbe walikuja kuweza kushikilizana wapatie ile shamba serikali. Wakipatia serikali ifanyie kazi ambayo inafanya, ndiposa ile ifanye kitu ambacho inataka. Wakiamua kuweka factory wafanyie, yani wafanyie kila kitu ambacho wanataka. Juma zao ni kama imekataa. Akawa lazima tufanye kitu. Biblia inasema ishamba lazima tuweze kutoa mazao. Mungu alisema kulikuwa na mkulima aliyekuwa anaenda shambani, moja ikaanguka, matunda moja ikaanguka, ama ukipenda mbegu, ingine ilianguka njiani, ingine ilianguka bila shaka pale kwenye mawe, ingine ilianguka kwenye miba, na kisha nyingine ilianguka kwenye udongo mzuri. Je, ni gani iliyo na uwili? Katika jina la Yesu Kristo, kama uko na sadaka yako, nambari yangu iko pale chini. Oh. So, sasa wakakuwa wanaletana juu design na shida kama hiyo. Sasa wameamua basi wapatiane shamba kwa serikali. Na sasa kama kuna kitu ambacho hawawezi kubali ni hawa watoto, ati shamba ichukuliwe ipatiane basi pale kwenye serikali. Haki ya nani hiyo? Na hawawezi kubali hiyo, hawawezi kubali hata ikuwe basi namna gani.
A choice.
Yo, I disagree.
I disagree, siwezi peana shamba, tuwezi peana shamba bila shaka pale kwenye kwa watu. Huh? Sasa wacha watu wazima waone mtoto anaongea.
Be yourself.
Huh? Akasema tuwezi peana shamba kwa serikali. Utaweka huku nini factory, kukuwe na acid rain, tuambiwe tuame. Tutapewa shamba wapi? Lazima tuweze kujaribu kwanza tuone basi mchanga wetu itakuwaje namna gani.
All our souls all over again as fast as you can, just to a different master. But you do have a choice. Trust me, it's not the one you're making.
My beautiful daughter, Bo. Thank you. Most heartfelt and...
Sasa walikuja kusema asante sana mtoto mdogo. Lakini sasa sisi hatusikilizange mambo ya watoto. Yaani watoto wanasema lazima wazazi watusikie. Lakini sasa wazazi wenyewe wanasema hakuna kitu kama hicho. Wewe ni mtoto mdogo, ni nini unatuambia? There is nothing you're gonna tell us. Hakuna kitu ambacho mtatuambia. Sisi ni watu wazima. Sasa wamekasirika wote, wanasema basi hatuwezi sikiliza mtoto. Mtoto ni nini mbele ya watu wazima?
I say I. Let those threshers roll. Let them big boys go.
Ya wakasema tupatiane shamba kwa serikali. Hakuna kitu kingine ambayo inaendelea. Shamba tupatiane kwa serikali. Na hii kila mtu aliinua mkono. Wakasema shamba tupatiane kwa serikali.
Voted.
Na wakafunga katiba.
Voted.
Red, yule manzi kwa jina kake ambaye anajitanga Red Queen alisema hapana. Hapana, kabla tupatiane shamba lazima tufikirie. Lakini umeshakata kauli.
They're right. It's the little ones' futures too.
Yeah.
Yeah,
Akamwambia hii, this is our future. Tunaweza kuja kuambiwa na serikali tuame. Tutaenda wapi? Where will we go? Na huku ni Gishagi, tuwezi enda tauni.
I thought
Mzee Nyota alisema wewe ni nini wewe mtoto mdogo mnaongea mbele ya watu wazima. Hakuna kuongea mbele ya watu wazima. Walicheka. Ewe mtoto. Walicheka mtoto. Just imagine. Walikuja kumcheka. Walimcheka maskini wa Mungu, tazama. Oh yaya.
You just wait.
Wewe watoto, endeni mcheza nje. Na wewe mtoto wewe, nimekwambia siku moja nakutandika na marafiki zako. Sasa imagine aliweza kumkelelesha mtoto wake. Wataki kusikia, waliwacheka watoto.
All right, all right.
Waliwacheka maskini.
Knock it off. What's wrong with you? Okay. It's settled. In less than 48 hours, corn will be dead in Ralston forever.
Sasa Waliweza kuagree shamba watapatia na basi pale kwenye serikali, maskini wa Mungu. Na hii yote basi bila shaka pale iliweza kumkasirisha basi yule basi manzi kwa jina kwake basi ukilipa na basi huyu Eden. Na huyu Eden anapenda basi hii msitu. Sasa alikuja analia juu ataki mahindi tolewe. Ona mahindi zimeanza kukua yellow badala ikuwe dark green. Akakuja basi pale kwenye basi shamba akaanza kulia. Lakini kuna mkono ambao ulikuja ukaweza kumkofoa Tomazi, kamwambia oh, orera orera. Lakini ukiangalia hii mkono ai ni ya Ekemoda Endongani. Alright, bado wako pale kwenye shamba. Nitumieni ujumbe mfupi basi na mimi nitakuwa naisoma. Sasa kumbe bila shaka pale oh yeah. Wanakijiji walisema kwamba hizi mahindi yote watakuja kukata. Hizi mahindi zote watakuja basi kuziondoa ara zenye uishi. Sasa ndio hawa basi watoto huku watoto wanakanga kama watu wazima. Unaona? Huku watoto wanakanga kama watu wazima. Aba anacheza. Sasa walijileta kama mkutano. Watoto walikuja na wakaweka kama mkutano wa zenye uishi. Wololo yeye. Wakaanza kuulizana maswali. Itakuwaje? Kutaendaje? Marango kunibisho, kurushu. Kumbe ni manzi wetu ambao basi wamekuja manyumbani. Watoto, nakumbuka basi ni nyakati na ambapo watoto wamefunga shule. Hawayuko shule, ni nyakati na ambapo wamefunga shule, lakini walikuanga karibu kuweza kufungua shule. Unaona?
Dad.
Dad. Nataka unisikilize. Tuweze bila shaka pale kuweza kunisikiliza. Mnaona mimi ni mtoto ndio sikatai, lakini tafadhali naomba unisikilize. Kabla tuweze kupeana shamba kwenye serikali, tujaribu tuone kama mazao itakuja kukubali. Tafadhali tadi. Tujaribu basi kuweza kuweka basi kuongeza mbolea. Tujaribu kuweza kuita wanasayansi wafanye utafiti tujue shida ni nini kabla tu tupatiane basi shamba kwa serikali.
I distinguish, Bo, between fighting for and fighting with.
Are you talking about Rylston or Mom?
What? It's done. Oh, it's over. It's done.
What happened to you?
Oh, yeah. Msichana namuuliza what happened to you? Ulikuwa unapenda hizi shamba. Mazao ilikuwa inachomoka huku dadi. So what happened to you? Mbona unataka kupatiana shamba wakati ambapo basi tumekuwa tunapanda huku mazao inamea tu vizuri, suddenly unataka kupatiana shamba zetu dadi? This is not gonna happen. Oh yeah. Alright, maridadi. Wa ashalala maridadi positive na maridadi zaidi. Ikawa basi ndivyo hivyo basi wakakuja kuweza kubonga, akasema watajua jinsi ambavyo watafanya. Lakini sasa kuna hapa mtoto na ambaye basi alikuwa anapita. Kuna jamaa basi kwa jina kwake basi Cecily alikuwa anapita hata zenye hizi. Watoto huku wana room vile na ambavyo wanataka. Kumbuka basi ni shule imefungwa na ni Oshago. Wakati wenye huo alipatikana basi na Red Rose. Amekasirika, babake basi amemkelelesha. Na amekasirika kwa sababu mamake anamcheat huyu jamaa kuja kwa Cecily. Anakasirika kwa sababu mamake anamcheat babake. Sasa yule basi Eden alikuja akamwambia, najua anaweza kupeleka mali ambapo utaweza kupata basi nafuu, uache bila shaka pale kuwa na stress. Kisha akamchukua Cecily akampeleka katikati ya mahindi. Cecily kufika pale basi katikati ya mahindi, Cecily ama wacha nimuite Cecily, akapata hapa kuna watoto na ambao basi wako katikati ya mahindi nyakati za usiku usiku, wamevalia mavazi na ambayo ni nyeupe, wanadondoa na kuweza kugongoa ni yale mahindi, huku basi wakiimba nyimbo na ambazo hazieleweki. Goma goma muka wa kweru. Lakini akamwambia wachana na wao, wewe kuja huku, mamako anamchiti babako, wewe kuja.
Mwingiza ndani ya ile shamba la mahindi, akazidi kumwingiza ndani ya lile shamba la mahindi, akaendelea kumtumbukiza kule ndani ya shamba ya mahindi. Mtazamaji, chukulia maposition cassette, tutazame jinsi ambavyo jamaa anaingia ndani ya shamba la mahindi. Rrrr, ndani pole pole hapo kukapita mahindi, kukakuja basi nitongaje upepo, upepo ilikuja, mahindi yakaanza bila shaka pale ku yumba yumba.
We tried
Hapa ile ni bidhaa ya kuweza kuwekeza bila shaka pale dawa ile ambayo unaiona pale Rutikando.
And this
Sasa kumbe mazi wetu kwa jina la Kwiki basi Bo alikuja basi akakuja kuweza kumpata Kali na Tanika ama ukipenda Tanuka. Tanuka hawa ni mabeshte za kwake manzi yetu kwake Bo.
Sheila Boyce.
Akakuja basi kuambia basi nataka muweze kuangalia huyu basi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji kuchomoka Citizen TV. Nataka tutafute huyu Mashirima Kapombe akuje basi aripoti vile ambavyo wanakijiji wanataka kufanya. Hii basi ujumbe ikienda basi viral kwenye Citizen TV ama NTV, bila shaka pale wataweza kuogopa juu watu wengine bila shaka pale wataanza kucomment wakisema bila shaka pale hii mambo haitaweza, watu wakae na shamba yake kuliko kupatia serikali. Serikali ni serikali tu, watajenga affordable house ama bila shaka pale waweke factory ama waweke uwanja ya mpira. Sasa na hapa ndo kuna mazao inatoka. Sasa hiyo kitu inapatia basi hawa watoto wasiwasi kabisa. Kumbe hawa watoto, mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho kinaendelea. Manzi wetu aliamua kukuingilia, kusema ni afike hapa. Cheki watoto wameweza kuchinja nguruwe na damu za nguruwe wamechimba kichimba pale katikati ya shamba la mahindi, wanapaka damu yao kwenye zile bila shaka pale ukipenda zile nguruwe ama zile damu za nguruwe wanapaka basi kwa roots, mizizi za zile mahindi. Basi kuuliza mnafanya nini? Akasema hii ni kafara, tunataka hizi mahindi bila shaka pale zigeuke zikuwe basi mzuri, ndiposa shamba isichukuliwe.
The corn.
Maza akamwambia basi hivyo mnaharibu sasa, mmemwangamiza huyu nguruwe na wote wamejipaka damu. Mmeangamiza huyu nguruwe ili mpake damu yake kwa zile mizizi ya zile bila shaka pale mahindi.
Okay.
Maza akamwambia niko na plan, tuweze kuita Mashirima Kapombe akuje aripoti hizi news na ile deal ambayo wanakijiji wako nayo baina ya hawa bila shaka pale serikali.
Father.
Maybe sasa tukiweza basi kuweza kuandikwa, wataweza kugeuza bila shaka pale ukipenda basi akili zao, na wakiweza kugeuza akili zao, hizi shamba bila shaka pale zitageuka zikuwe zetu, na watawacha kupatia serikali juu serikali watakuwa basi wanaogopa wakati na ambapo wataanza kuweka huku mikakati zao za kuunda basi tuseme basi wanaunda bila shaka pale affordable house ama wanaunda factory ama wanaunda uwanja ama kitu chochote na ambacho bila shaka pale serikali itawekwa hapa, wawe wanaulizwa na raia, je, mlinunua hizi shamba kuchomoka kwa hawa wanakijiji? Lakini ikikuwa basi ni deal chini ya maji bila kuexpose ile deal, serikali ikuje inyakue hizi shamba, zitakataa kurudishia wanakijiji.
You're a bad man. You're a
Wewe kamena punda ya mtu. Sasa kijana wetu Cecily anaona basi movie ya DJ Phoenix wakiwa pale manyumbani, na hiyo movie na baba ile chaka pale wanawatch ni ya baba anamcharaza mtoto, lakini kidogo manzi wetu akiangalia hivi aliona watoto wanapita mbio mbio na matochi. Nyakati ni za usiku wa manane, saa 8:02. Kuna mmoja alisimama hapa akamulika kwenye nyumba yao, manzi akashindwa kumulika kwa nyumba yao, akajimulika. Yes, we shindwa pepo mbaya, na kisha akachomoka. We mama we, alichomoka.
Oh, ready, bye.
Oh yeah. Ah, manzi akaba hiyo kulala. Wacha twende tulale. Kumbe manzi ako na plan, anataka babake aende alale. Bye daddy, enda ulale. Daddy nimesema bye. Nasikia kulala.
Okay?
Aya, okay, enda ulale. Ewe mtoto. Akamwambia msichana, nataka uweze kujua nawapenda sana. Enda ulale. Lakini Msichana alitaka babake aende alale. Kwa nini? Ameona kuna watoto wanapita nje mbio na walikuwanga wameunda plan siku ya leo watakuwa na meeting mahali fulani wa fulani nyakati za usiku usiku, wakati na ambapo wazee na watu wakubwa watakuwa wamelala. Na sasa Manzi ametaka babake alale, lakini baba amekataa kulala. Kumbe inasemekana washike basi wazazi wote wawapeleke kwenye ile basi mall ya pale, basi ile hall ya kijiji, waweze kuwaongelesha na wamemuita basi Mashirima Kapombe ataweza kukuingilia siku ya leo. Wanataka basi waweze kuforce wazazi wao waweze pela. Sasa mzee hakulala na imefika saa 9 za usiku, saa 3 ya usiku zamani. Sasa wanataka bila shaka pale waende wapeleke kwenye ile mall, waite Mashirima Kapombe aweze kuwaongelesha hawa wanakijiji. Saa 4 na dakika 27. Walala, mzee kuamka akajipata amefungwa mkono. Na hapa mbele yake watoto wake wamemfunga mkono. Hai. Watoto wake wamemfunga na ni saa 4 na dakika 25 nyakati za usiku.
Things are worth fighting.
Akamwambia basi dadi, nataka basi usipige kelele uamshe madhe, wacha madhe alale.
Happening.
Nataka ukuja na sisi tunaenda basi kwenye mall fulani.
Mom, come quietly and I promise you this will be over soon.
Yes, come quickly and I promise you this will be over very soon. Wachana madhe alale. Kuja. Kila kitu kitakuwa sawa very soon. Hivi karibuni kila kitu kitakuwa basi nzuri. Na usimamishe madhe. Okay, ni sawa. Wakachukua dinga na kisha wakamchukua mzee, wakamweka ndani ya boot. Mara hiyo hiyo wakaamua kuchomoka. Na hapa kuna basi Kalda. Kumbuka basi hii ni mission ambao walipanga wote nyakati bila shaka pale za mchana.
Yeah.
Watoto wote walikuwa wamejipanga vizuri kabisa, watoto wote zile nyakati basi za mchana mchana. Wakachukuliwa design sara kama hiyo. Lakini kufika hapo alipata kuna dinga na ambalo bila shaka pale linatoa moshi. Dinga fulani linatoa moshi hapa, ni kama kuna pikwa githeri mule ndani. Wakapita na nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, na si moja, kuna madinga kadhaa zinyuiji. Plani ilikuwa basi walete basi wale wazazi na wale viongozi wenye hichi kijiji, kwa sababu walikuwanga wamepanga watamuita basi Mashirima Kapombe bwana ripota aripoti news akiwahoji hawa basi wazazi na hao wakuu, mbona wanataka kupatiana lile shamba la mahindi. Lakini kufika hapa Manzi alianza kuhisia mambo si mazuri, wamechelewa, wamechelewa. Na Manzi ndio huyu Manzi kwa jina la kwake basi, huyu mtoto si mzuri. Manzi kwa jina kwake basi Eden. Kufika hapa akapata kuna farasi imefungwa na ile farasi kamba lake limeingia kule pande wa pili. Ah, makusha. Akamwambia you are late. Akamwambia you are late. Wako wapi watu?
Where's everybody? Where's the reporter?
Yeah, where is the reporter? Where is everyone? Kama reporter? Si ndio, si ni reporter, kwani unajifanya hujui ni nini?
From
Oh, reporter. Reporter ule Mashirima Kapombe. Yeye ndiye huyo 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 mwana reporter, kwani unataka kujifanya umjui? Akaamua kumpigia simu, akapata hakuna network. Kumbuka ni Gishagi.
Matter anymore, Bo.
Akamwambia bila shaka pale, wako wapi watu? Wazazi wako wapi? Wakuu wa kijiji wako wapi? Silifaa tukutane hapa. Akamwambia wewe kwanza kitu ambacho umekuja umechelewa. Ati? Akamwambia na uangalie ndani, watu wako huko ndani, wewe umechelewa. Kuchelewa kufanya nini? Alisikia kwanza basi masauti na ambazo zisizo za kawaida. Akamwambia ingia ndani. Ingia. Ingia.
Where is everyone?
Where is everyone tafadhali? Niambie kwanza.
Cam.
Come.
Where's Dad?
Mzazi yako wapi? Mzee yuko nyumbani, yako wapi? Brother. Haujui.
Want to see something, Bo?
Maji alijua akamwambia, can I say something? Endeni ndani mtapata wazazi wenyu. Ingieni kule ndani. Kujeni hapa. Mwingieni kule ndani basi mtapata wazazi wenyu. Wakaamua basi kujongelea na kuweza kuingia ndani ya lile maskini. Rrrr, pole pole.
Na huyu manzi aliona ndio hii farasi hapa, na akapata kuna kamba imefungwa hapa, lakini hii kamba hajui ni ya nini. Na kuangalia huyu ni kama amecharazwa. Jamaa kwenda kwake Carl. Kufungua ni ile mlango bila shaka pale ya ile hall. Kufungua hivi walipata babake Carl ama Kalda amefungwa, amepimwa kilo, na ile bila shaka pale kamba imefungwa pale kwenye farasi. Guy akamwambia basi huyu ndiye alikuwa anacheka ile wakati na ambapo basi niliweza kutoa point, wasiuze hizi shamba, wasipatiane shamba.
I was gonna take more with you.
No! So, okolea yeye. Okolea yeye. Sasa walisahau, badala waenda kushika farasi wamsukume aingie pande wa ndani. Oye. Walianza kumuinua, na huyu ni mzee na ambaye basi ni mnono. Manzi akaamua ni sawa, acha mimi niende na farasi yangu. Kumbe akivuruta hii farasi atanyonga huyu yule mzee. Kuvuruta, kuvuruta, akamnyonga design kama hiyo. Ah, watoto wameingiwa na mapepo. Alimnyonga maskini, alimnyonga mzee babake Kalda. Kwisha maneno. Na huyu mtoto Kalda, yani huyu mzee babake basi ni mzee na ambaye basi ni babake jamaa kuja kwake Kalda na Carl. Carl ni huyu mtoto na ambaye amehusika bila shaka pale, na ambaye alikuwa amekaa na huyu mtoto na ambaye anaitwa na kwake Eden. Kisha waliweza kuchomoka na masilaha mahouse governor, wakaweza kuingia basi kule kijijini, wakaanza kuteketeza basi zile nyumba na ambazo zilikuwa basi kule kijijini zote walianza kuziteketeza. Na hawa basi ni watoto, vihi ni watoto, watoto wadogo wakizidi sana ni miaka 17. Wakaanza basi kuteketeza kila mahali. Wolulu yaye. Sasa cheki, hii ni kijiji mzima, wameenda kila mahali wakiteketeza kila madinga, wanateketeza kila dinga. Waliweza kuingia basi pale kwenye police station. Wengine kumbe basi walikuwa wamekuingilia hala zenye wizi already. Wewe pita, kumbe wameweza kuanda. Kama umekataa kuendana na wao, ukikataa basi kufanya jinsi na ambavyo wanafanya, wanataka, wanakufunga na kisha wanakuandaa. Waliingia pale police station wakaanza kuharibu vitu. Kufumba na kufumbua macho, kumbe wale wazazi waliletwa hara zenye wizi. Wazazi na wakuu wa ile kijiji, wale na ambao basi walikuwa wakuu, waliletwa kwenye hili maskan. Na besti yako kwa jina kwake basi ukilipenda basi kali, wakiwa basi na tanuka, waliletwa pia hara zenye wizi. Wakachukua bila shaka pale wa Muthigidi, manzi kwa jina kwake basi Eden. Fungulia sisi mlango, nitaweza kuomba mapepo na ambayo yamo ndani ya hawa watoto. Kapiwa wa Muthigidi, mapepo nini? Ai, wewe wacha mchezo. Kaambia nitawapiga shock. Akakuja kumpata basi Tanuka, akamwambia ni nini? Wacha kuuliza ni nini hawa? Mimi mambo na mimi naona kubira chani mataka inya. Sasa mimi ni mtu na mama ameshtuka. Yes. Hii mambo iko namna gani? Sema abira chani mataka inya. Mimi mtu ametandika mikofi. Mimi mama anguka chini, mama ona vipolimoli. Abira chani mataka inya.
Mine neither.
Akaanza kumuuliza itakuwaje? Tutafanyaje? Akamwambia mimi sisi hapana iko jua. Sisi hapana iko jua. Sisi hapana iko jua. Watoto ndio hao na wamekuja na masilaha. Silaha na za kitambo, rungu, mwatulo, mashete, gifoi. Hizo basi ndio bila shaka pale wako nazo. Oi, pingu ndio hii. Wamefunga basi wale wanakijiji wote basi mikono. Wamewafunga wote mikono. Manzi hawezi fanya kitu kwa sababu hao watoto ni wengi. Imagine watoto wote kwenye kijiji moja na wote wako na rungu. Tayari wazazi wote wamefungiwa upande wa pili. Hao watoto ni kama wameingiwa na mapepo. Wai, mimi hapana, pigwa rungu. Kapigwa wengine kuangamizwa mara hiyo hiyo. Cheki. Guy! Alipigwa rungu macho ikatoka nje. Mdomo kama hivi hivi, hivi hivi. Hivi ndio mdomo wake hivi. Hivyo. Mdomo yake ilibaki hivyo. Na kisha kufumba na kufumbua macho walileta magas mask. Kuleta gas mask, Wakati wenye huo wakafanya nini?
Jesus.
Akasema nyinyi si mliangamiza mwanzo mwanzo wa sinema, mliangamiza wale watoto na gasi sheriff mkikuwa naona kijiji. Sasa lazima pia sisi tuoka. Ndio huyu sheriff. Ni kitu gani kinakuendelea? Unauliza nini ni kinakuendelea? Mimi nimevalia gas mask. Tunaenda kuweka hapa gas. Ah, na hii inanifinya. Na mbona mliangamiza hawa watoto? Mliwekea gas wakakufa. Unajua vile mimi nilikasirika. Haya, kufeni pia nyinyi. Akavalia mask nikisha wakaleta ile gas. Ile gas leta, leta. Wewe tufanye nini? Akaanza kumwaga ile gas. Akaanza kumwaga ile gas. Woi, no! Babake ako mule ndani. Manzi akaanza kumwaga ile gas. Oh, yeah. Walianza kumwaga ile gas, maskini wa Mungu, cheki maneno. Walianza kumwaga ile gas, amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wa na wazazi wako mule ndani. Baada ya masaa machache. Mtazamaji, subscribe kwenye YouTube account yangu, turn on notification. Nikiupload movie ingine unakuwa mtu wa kwanza kuget notified. Nimeupload kitu ingine mpya na ambayo utaweza kutazama na kila kitu kitakuwa chonjo maridadi zaidi. Sasa ni wakati ambapo wanajisikia. Oh. Sasa kuweza kujisikia, kumbe walifaint, hawakuaga dunia. Sasa wale wazazi wengine na ambao basi waliwacha upande wa pili, na ambao basi wazazi wale wengine na ambao basi hawakuchukuliwa. Sasa kumbe walikuja kachukuliwa pia na wao. Ndio huyu mama yake basi kijana wetu. Wamo kiripenda manzi wetu kwenda kwa kibao. Huyu ni mama yake. Waliletwa basi kwenye ile kichimba na ambapo basi walikuwanga wanapaka damu ya nguruwe.
What do you think you're doing?
Akamwambia basi, Ethan, what do you think you're doing? Na Ethan huyu wazazi wake waliaga dunia anakuanga basi orphan.
No. Really?
Akamwambia really? Wewe, mimi ni mzee Nyoto. Mimi nimekasirika na wewe, mimi ni mzee Nyoto. Akamwambia mzee Nyoto, hapa hakuna vile ambavyo utasaidiwa. Imagine sasa mpenzi mtazamaji, hao watoto waliamua kuwazika wakiwa hai. Aliamua kuzika ni wale wazazi wakiwa hai. Walichukua basi mabulldozers. Waliamua kuwazika wakiwa hai maskini. Oh yeah. Itakuwaje maskini wa Mungu waliamua kuwazika wawe hai? Oh shalana. Maridadi positive na maridadi zaidi. Oh yeah. Oi, wakazika wale wazazi ikiwemo mamake basi mamazi wetu kwenda kwa kibao. Walikuja kuzikwa maskini wa Mungu wakiwa hai. Amini no! Walikuja kuzikwa wakiwa hai. Ai, hii ni mchanga. Watoto ambao wanajua kuendesha mpaka mabulldozers. Wazazi, woi, wafanye nini wala watende nini? Lakini walikuja kuzikwa maskini wa Mungu wakiwa hai. Na hapa ni watoto wao ndio na ambao wanaozika. Sio mtu kutoka kule Sonoru, sio mtu kuchomoka Karuma Mutiume, sio mtu kuchomoka Kinagofu, ni watoto wao hapa hapa tu himu kijijini. Walikuja kuwazika wakiwa hai, huku basi wakiwa woi. Wakamwagiwa mchanga live and direct, maskini wa Mungu. Walimwagiwa mchanga wakazikwa na watoto wao wenyewe. Hawa watoto wamegeuka wakawa basi wauaji. Oh yayae. Na bado wanasindilia, wanamwaga mchanga kumwaga. Na si ati basi ni kibuldoza kimoja, mabulldozers ni mingi, na ikakuja basi kuwazika maskini wa Mungu. Imagine kuzikwa ukiwa hai. Imagine mpenzi mtazamaji, mtu achomoke huko, akushike, akuweze kukuchimbia shimo, akuzike ukiwa hai. Maskini wa Mungu, chini ya dakika 5 walikuwanga washazikwa. Na bado zika muweze kusaulika, na hawa ni wazazi wote kule kijijini. Sasa waliwazika maskini. Baada ya dakika 5 wote walikuwanga basi wameshazikwa. Na ni watoto wao. Imagine unatazama ukimzika mamako. Hawa watoto hakika wameingiwa na mapepo. Kwa kabisa. Uye.
Mwenye amini ni manzi wetu kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Bo wakiwa na Tanuka na Kaldi. Na sasa hapa kuna kitu na ambacho kina randaranda kwenye ile basi mahindi. Huyu manzi aliweza kuishia. Kuna kitu na tembea tembea ndani ya ile mahindi. Oh, yeah. Ni baada ya masaa machache manzi alikuja kuweza kupata mwili wa mamake. Alizikwa mwili akaachwa mkono, na sasa mkono ndio huu. Oh, yeah. Watoto wamegeuka wakawa wanyama. Watoto wamegeuka wakawa wanyama. Maskini wa Mungu. Kile kitendo kilimuuma manzi wetu, lakini afanye nini wala atende nini? Watoto wote kijijini wamegeuka na kuwa wanyama. Wameshamwangamiza Kalda. Wewe ukileta ngori na wewe kuweza kubishana na wao, unaangamizwa mara hiyo hiyo. Oh, yeah. Unaangamizwa mara hiyo hiyo, mara that that. Hawataki mchezo. Just try to imagine. Watoto hawataki mchezo.
So get out if you can. Save yourselves.
Manzi aliwaambia basi kijiji kimeharibika, just go save yourself. Chomokeni ndani ya hichi kijiji, go and go forever. Wazazi wote ni kuisha maneno, sisi tuchomoke.
Stay and stop Eden from killing him too.
Ende mwite wanapolisi na mumwambie kila kitu, wakuje kumstop huyu Eden, wawache kuangamiza ni wanakijiji.
We'll go to Candlestick
Oh yeah.
and get help.
Akamwambia basi tutachomoka na I will get help. I will come back here na tutaweza kuokoleni wale wanakijiji na ambao wamebakia. Oh yeah, yeah. Wa ashala maridadi positive na maridadi zaidi. Oh yeah. Oh lolo yaye. Maskini wa Mungu manzi wetu. Oh yeah, yeah. Ilikuwa basi ndivyo hivyo. Wanakijiji wote ni kuisha maneno, takriban wote. Na sasa watoto ndio hawa wameangamiza wanakijiji wengi kabisa. Watoto wengi ndio hawa wameungana ni kigroup ya vihi. Sasa hao ndio kusema huku. Na hii yote ilianza kwa sababu walitaka kupatiana hii shamba. Na hii shamba hao watoto wanasema hii ndio ni moyo wao. Na walisema watakuwa na masi kubwa kabla wafungue shule. Hii ndio ni masi ambayo bila shaka pale wameamua kufanya. Basi wetu kwa jina la kwake basi Elden alikuja kumwelezea basi Bo vizuri zaidi. Mimi mtu ambaye anajaribu kunipinga napita na yeye. Hata wewe manzi. Hiyo ni kitu ambacho nataka uweze kuelewa. Kama kuna mtu yoyote ambaye anataka kubishana na mimi, akina kuambia wewe utapitia tu jinsi ambavyo basi Kalda aliweza kufanyiwa. Kumbuka Kalda ni yule ambaye alipigwa rungu, macho ikatoka nje na mdomo ikakuwa hivi hivi hivi, mdomo ilikuwa hivi hivi hivyo, ndo mdomo ilikuwa, akaaga dunia. Sasa hawa ni watoto na wameamua chochote na ambacho kitaweza basi kubishana nao, hakika ni mauti.
That week I was out there, wandering, alone in the corn.
Imagine sasa huyu unakaa hivi ukiangalia mtu ambaye ameshaweza kumwangamiza wazazi wako. Na mpenzi mtazamaji, it took me a lot of time making this movie. Kama basi unataka kuweza kunisupport, just subscribe on my YouTube account. Mnipatie morali niweze kuandalia basi movie nyingi. Niwaandalie movie nyingi kama hizi. Hii basi nimeweza kuandalia na basi ni kwa kuwa basi mliweza kusubscribe na pia basi muendelee kusubscribe namna hiyo, basi mnipatie basi nguvu ya kuandalia bila shaka pale movie nyingi kabisa kabisa.
If one of us can just get out of here, make it to Candlestick and get help, all right?
Sasa kumbe hao wengine wali faint. Kumbe basi ile basi gas haikuwa so much contaminated. Sasa ni hawa waliweza basi kufaint, lakini mwisho waliweza kuamka.
Wale ambao basi wazazi walikuwa wameachwa basi nyumbani ndio waliwezanga basi kuweza kufanya nini? Kuangamizwa. Hawa ni wakuu wenye hiji kijiji. Unapata kuna pastor, kuna sheriff, kuna mzee wa nyumba kumi, kuna mzee ambaye amesimamia bila shaka pale mazao. Sasa hawa ni wale wazee sasa.
I wouldn't worry about it. You were never going into the corn anyway. Because you stood up for it.
Yes, that's right, Eden. I never had a thing to do with killing the corn. In fact, I spoke out strongly against it, didn't I? Eden, remember that thing that happened in the foster home? Oh, who took you in? Hmm?
Was you
Sasa wanamleta mwanzi juu. Kwanza mhubiri ndiye amekasirika kabisa. Anasema kwamba hatuwezi bila shaka pale kukaa namna hiyo. Iliwezi kuwa basi mnaangamiza wazazi wenyu. Haiwezi kuwa watoto wameguka wameanza kuangamiza watu wote kwenye kijiji. Na kuombea mtoto pepo na ambalo liko ndani lako lichomoke. Lakini mwanzo alimwambia hata usiombe. Kuja hapa. Kuja hapa kabisa. Kumbe sasa inasemekana wazazi wote wataachiliwa bila shaka pale waingie ndani ya ile mahindi. Wanasema kuna kitu ambacho kiko ndani ya lile mahindi inataka basi sacrifice. Sasa cheki vile pastor alikuja kufanyiwa. Wewe ulikuwa unataka kuishi na mimi lakini mimi sitaki kuishi na wewe. Alichofanyiwa nini? Wai, msinitoe, msinitoe. Akamwambia hii jicho nataka. Alichomolewa jicho. Wai, mimi hata naogopa kuangalia. Alichomolewa jicho. Cheki, waling'oa jicho. He, na ulikuwa na macho ndogo. Lakini ukitoa hivi ni kubwa. Hai, alimng'oa macho. Na huyu ni mtoto mdogo. Oi, sasa papa, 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 oi Mungu wangu. Mungu nini? Sisi ni watoto. Cheki masauti. Hakika hawa watoto hawayuko sawa. Hawa watoto kuna kitu ambacho kiko ndani yao. Akajipaka damu akasema we will kill them. Tutawaua. Just imagine. Oh yeah. Hakika mpenzi.